Wanakumbuka blanketi wakati kumefanyaje, kumesha kucha, too late, umeshanielewa? Mpaka saa hizi timu ambayo tulikuwa tunaitegemea Tanzania, umeshanielewa, kwamba inaweza ikazisaidia timu hizi ambazo hazifanyaje, kwa sababu tunajua kabisa Simba kimataifa ni mtu ambaye tulikuwa tunamtazama Afrika nzima, ilikuwa najua kabisa katika Tanzania Simba ni moja ya timu kubwa ambayo inaweza kufanyaje ikawasaidia nini hawa walioko nyuma. Lakini cha kushangaza, umeona tangu 2017, umeshanielewa, tangu 2017 mpaka leo timu ambayo tulikuwa tunategemea labda angalau itufikishe nusu finali au finali, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku imefanyaje? Inaishia robo finali, robo finali, miaka 4 inaishia robo finali. Kwa mfano, ndio maana nimetoa mfano, nimesema hivi, kwa mfano unampeleka mtoto miaka 4, umeshanielewa, miaka 4 mtoto anarudia darasa lile lile. Hebu maximum kama ni wewe mzazi, miaka 4 mtoto anarudia darasa lile lile, umeshanielewa? Mtoto wa pili anakuja anaanza la kwanza, la pili, la tatu, kwa sababu sisi zamani darasa la 4 ndio lilikuwa ndo darasa ambalo ni la mitihani. Darasa la 4 anapasua anaelekea la 5, si ndivyo? Au form 4 anaelekea form 5, si ndivyo? Wa pili. Huyu wa kwanza miaka yote miaka nenda rudi anarisiti darasa lile lile. Hivi kama mzazi utajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya. Ndio maana nasema hivi, Yanga tumpe pongezi. Hawa leo ndugu zetu wanashangilia, tumeona ile shangwe. Wanashangilia ni kwamba wanashangilia kiatu. Timu ambayo tulikuwa tunaitegemea Afrika, tulikuwa tunaitegemea Tanzania, umeshanielewa? Mimi mwenyewe kuna kipindi fulani Simba mpaka nilikuwa naiangalia dirishani. Yaani nilikuwa naiogopa. Umeona? Ilikuwa ni moja kati ya timu bora. Lakini leo tunashangaa timu ambayo tulikuwa tunaitegemea leo ndio timu ya kwanza inashangilia kiatu. Umeshanielewa? Mimi hiki kiatu hata kichukua Saido hamna shida. Sisi tunasema hivi, Watanzania tuhakikishe tunashangilia wazawa kuchukua kiatu. Leo Fiston Mayele na asilimia kama 80-90 tunaweza tusiwe naye. Umeshanielewa? Hayo ni maslahi ya mtu binafsi. Umeona Mayele yale ni maslahi binafsi. Hatuwezi kufanyaje wana Yanga, hatuwezi kusema eti Mayele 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 kiatu kiatu kiatu, hapana. Angechukua mtu let's say kama nani yule wa Namungo, nani yule, nani ile namba 9 Kenya, Lusajo, umeona? Ningenyosha mikono ningefurahi kwamba anyway tunafurahia Watanzania nafanyaje? Tunachukua kiatu. Au angechukua maximum Kibu Denis ambao wa kwao huyo, ningeshangilia. Au kama sisi Yanga angechukua mtu kama nani? Let's say kama Mudathir Yahya ambaye anafanya vizuri kimataifa, ningefurahi, umeshanielewa? Au Sopu, ningefurahi, umeshanielewa? So mimi nashangaa Saido anamfurahia kiatu, umeshanielewa? Ni kujifariji, ni kujifariji, nisikufiche. Yanga wasipokuwa makini wa viongozi wa Simba, nakwambia ukweli wa Mungu, wasipokuwa makini wakiendelea na ubabaishaji mpaka 2030 Yanga anachukua kombe. Mpaka 2030, kwa sababu mikakati ya Yanga inaonekana. Umeshanielewa? Yule Mudathir Yahya yule walimtema. Walisema Mudathir Yahya hawezi kuchezea Simba, ni uwezo mdogo. Ameenda kumchukua Sawadogo. Tukasema ndugu zangu, Sawadogo anyway of course. Lakini leo wamemchukua Sawadogo, karibuni mechi 5 Yanga raha blaza. Hebu karibuni mechi ngapi? 10 mpaka saa hizi Sawadogo hajacheza hata mechi moja. Umeshanielewa? Lakini angemchukua Mudathir Yahya angewasaidia. Umeshanielewa? Mtoto yule pale angalia, amechukua mpaka namba za kina Aziz Ki. Umeona mtoto ametoka Chamazi hapa mpaka leo Azam anajilaumu kwamba tulifanyaje kumwachia yule mtoto. Lakini Yanga amemchukua leo, mtoto anatuofa, anashinda mechi zile TP Mazembe. Umeona? Sasa tunasema hivi, Simba hapa wanajifariji. Mimi nawaelewa. Hicho wanachokifanya Simba, sisi tulikifanya miaka miwili, tulikuwa tunafurahia vitu vidogo vidogo vya kijinga sana. Umeshanielewa? Lakini sisi leo Yanga tumekuwa yani tunatoa sare 3-3 na Mbeya City tunasikitika. Umeona? Tunaona of course anyway, lakini tunawahakikishia jana tulikuwa Ikulu. Nchi nzima imeangalia, Afrika Mashariki imeangalia, ni jambo la kihistoria. Sijajua kama kuna timu ambayo imeenda kwenda Ikulu kupongezwa, umeshanielewa, tofauti na Yanga, sijajua watanisaidia, lakini kwa hapa karibuni tangu mimi nizaliwe sijaiona. Alafu mimi leo kitu kimoja, mimi leo ndugu zangu nisiwafiche, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nampenda sana Sawadogo. Umeshanielewa? Sawadogo namba 6 ya Simba. Umeshanielewa? Namba 6 ya Simba. Mimi nasema hivi, Simba wasifanye masiala. Aliyemleta Sawadogo peponi moja kwa moja. Na kuthibitishia aliyemleta Sawadogo peponi moja kwa moja. Nasema hivi, yule mchezaji hawajampa nafasi. Yule ni bonge la midfield, ni bonge la namba 6. Yule namba 6 inanikumbusha ile namba 6 ya 2016 Patrick Mutesa Mafisango, namba 6 ile mwanangu, RIP Mafisango. Ile namba 6 inanikumbusha kile kikosi cha 2012. Anaanza Juma Kaseja, huku anapiga Juma Jabu, kula anapiga Nasoro nani anaitwa Nasoro Masudi Choro, umeshanielewa? 4 na 5 anapiga nani? Kelvin Yondani na Juma Nyoso. Namba 6 pale anapiga nani? Patrick.
Mutesa na Mafisango. Namba 8 pale anapiga mwenye kazi moto, umeshanielewa? Huku anapiga namba 11 Manuel Okwi, huku anapiga nani? Anapiga Uhuru Selemani Mambungu, umeshanielewa? Namba 10 pale anakupigia mtu anaitwa na achi mbali, anaitwa namba 6 nani? Namba 10 yule. Anaitwa nani? Nani huyu Bobani, umeshanielewa? Anaitwa Haruna Antonio Thompson Bobani, namba 10 hiyo. Haitakuja kutokea, umeshanielewa? Namba 9 anapiga mtu mmoja anatoka Zambia anaitwa Felix Sunzu. Umeshaona? Simba imekamilika, umeshanielewa? Kwa hiyo narudi pale pale kwamba kwenye namba 6 Sawadogo ni bonge la mechi. Mimi leo nimekuja hapa kumwangalia Sawadogo. Ningetamani sema Sawadogo acheze hata dakika 20, umeshanielewa? Lakini basi ni bahati mbaya, umeshanielewa? Wakifanya masela wakimwacha Sawadogo. Wakimwacha Sawadogo, wakimwacha Sawadogo brother. Engineer Hersi anamwangalia Sawadogo. Mkimwacha Sawadogo tunamchukua Yanga pale. Bonge la midfield namba 6, umeshanielewa? Hakuna kuja kupata kiungo kama namba 6 kama Sawadogo. Sawadogo ni moja kati ya kiungo bora barani Afrika. Kucheza ligi ya Morocco sio kwa bahati mbaya. Umeshanielewa? Ni basi tu ule mchezaji hajacheza mechi nyingi mwaka mzima, ni bahati mbaya. Lakini ukizungumzia namba 6 bora katika Tanzania hii, namba 6 sema hajapata muda. Mimi nilikuwa naangalia zile clips zake kwenye YouTube. Ni bonge la namba 6. Ananikumbusha na mtu mmoja pale Uingereza alikuwa anachezea na Man City, anaitwa Yaya Toure. Yaani ni slow, yupo slow, umeshanielewa? Yupo slow lakini yuko clear. Umeshanielewa? Yupo slow lakini yupo clear. So tuseme hivi, Simba na washauri. Sisi Yanga saizi umeshanielewa? Tunatembea na hizi nini, tunakunywa maji, tukitaka maji tunamwaga, tunakunywa juisi, umeshanielewa? Tumechukua ligi, tumechukua ngao ya jamii, saizi tupo final FA, tumefika finali CAF nani CAF Confederation. Ni mafanikio blaza. Inawauma. Kwenda Ikulu saizi tumepewa ni ndege. Tunaenda Mbeya. Mama amesema, mama Rais Mama Samia, nendeni na hilo ni ndege. Hao wenzetu wanachukua nini? Wanachukua mifuko kote. Sisi saa tatu tatu jamani tunacha kupoteza.
Tumalize na hili hapa. Mbali na yote, mama amezungumzia kuhusiana na swala la Faisal Salum Abdallah Feitoto. Mmalizane naye, pengine atachukua amri ambayo yeye akiwa kama mama wa nchi ataichukua. Pengine nyinyi mnalizungumziaje? Na yeye Fei akawajibu akawaambia, mimi kurudi Yanga ni mpaka Engineer Hersi aondoke. Sasa tunaamua kama wanasimba walivyokifanya, abaki Sawado, abaki Augustine Okrah ama abaki Robertinho. Watu wakasema aondoke Okrah, abaki Robertinho. Faisal arudi, aondoke Engineer Hersi.
Nasema hivi, unajua kuna kitu kimoja ambacho sisi wa Tanzania tukielewi. Kwa ufupi, dakika 2 na kutumia. Mama ametuma nini? Ametuma ombi. Si
Ombi, amesema amri.
Amri. Mimi nimesikia amesema mmeniletea ombi. Nisikilize, wewe kumbe hujaangalia clip, hujaangalia ile interview. Mama Samia amesema hivi, mmenipa ombi na mimi nafanyaje? Naomba ombi. Ukisema amri hakuna kitu kama hicho. Ameomba amri, ameomba nini? Ameomba ombi. Na sisi tunasema hivi, kwa sababu rais akishasema, of course ni kama tunasema rais akisema ni sheria. Umeshanielewa? Na sisi tunasema hivi kwa sababu ni sheria, lakini japo ametumia ombi, lakini tunajua kabisa hapo kuna kitu ulima amefikisha. Tunasema hivi, Faisal ni mchezaji ambaye tunamtegemea timu ya taifa, si ndivyo? Tunasema hivi, kama sisi Yanga tunasema hivi, aende, tumwachie aende. Engineer Hersi namuomba yule mtoto aende zake, umeshanielewa? Iwe ni kwa bure au ni kwa pesa au atarudisha chochote au atafanyeje, mimi naomba tu wamwachie aende, kwa sababu kwa heshima ya Mama Samia, kwa sababu yule mama ametufanyia vitu vikubwa. Tukisema tulipuze hili swala tutakuwa tumejichimbia shimo sisi wenyewe huko mbeleni, kwa sababu amesema ni ombi.